Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Heri waendao katika sheria ya Bwana. Ndugu wapendwa katika Kristu, karibuni katika tafakari ya leo Jumatatu katika juma la tatu la Pasaka. Leo masomo yetu yanatukaribisha sana kuweka wazi malengo yetu. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 aya ya 8 hadi 15. Injili inatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 6 aya ya 22 hadi 29. Wapendwa, katika somo la kwanza tunakutana na Stefano, mmoja wa wale wanaume 7 waliochaguliwa kuwahudumia wajane. Anaendelea kufanya utume wake huku akiwa amejaa neema na Roho Mtakatifu. Utume wake unapata upinzani mkali anapoendelea kumhubiri Kristu na kutangaza kuja kwa wokovu ulioahidiwa. Stefano anahukumiwa kwa kosa lile lile aliyoshtakiwa Yesu, kuwa amekufuru mahali patakatifu na kutaka kubadili sheria za Musa. Katika Injili tunakutana na umati unaomtafuta Yesu sana. Chakula kumbe daima ni muhimu kwa mwanadamu, na tumeona katika nyakati tofauti kuwa Yesu mara nyingi ametumia hafla za kuumega mkate ili wafuasi wake wapate kuamini kuwa kweli amefufuka. Jana tumeona ameitisha chakula na alipokula wafuasi wakaamini na kutabasamu kuwa kweli ni yeye. Kwa namna hiyo, umati huu unamtafuta huyu aliyewalisha wakashiba, awalishe tena. Kristu ambaye ni mkate wa uzima anawaambia waziwazi kuwa wanamfuata kwa sababu walikula wakashiba, sio sababu ya ishara walioziona ya kuongezeka kwa mikate. Kristu anatualika sana kuweka malengo yetu ya kumfuata wazi. Ni vema kujiuliza, ni jambo lipi linanifanya mimi kuwa kanisani leo? Je, nipo kanisani au kwenye jumuiya kwa sababu kuna kitu ninafaidi? Ukristo wetu haufai kuongozwa na tamaa za hapa duniani, haufai kuongozwa na tamaa za kutafuta uongozi, haufai kuongozwa na tamaa za kutafuta mali. Kristu anatualika kutafuta chakula cha kiroho kitakachotupa uzima wa milele. Kama umati huu, tumtafute Kristu, tumfuate Yesu, twende kwake, lakini twende na malengo yaliyo safi, malengo wazi yatakayotuwezesha sisi kujijenga kiroho. Daima tumuombe Kristu aendelee kuwa msaada wetu na kutuongoza katika safari hii ya imani. Asafishe malengo yetu yawe malengo safi ya kumfuata kwa kweli na roho. Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina.